Bali kuitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila sehemu, hii ni itikadi ya wale watu wanaitwa al-hululiyya. Al-hululiyya wanaosema kwamba Allah ameviingia viumbe vyake. Allah ameviingia viumbe vyake, yani yuko ndani yako. Sio itikadi ya Ahlus Sunna, si itikadi ya Waislamu, ni itikadi ya Manasara wanaoitakidi kwamba Allahut halla Allahut ala an-nasut au fi an-nasut, kwamba Mola kaingia kwenye kiwiliwili cha binadamu. Itikadi za kinasara hizo, sio itikadi za Waislamu. Itikadi za Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sakafu ya pepo ya Al-Firdaus, na pepo iko juu ya mbingu ya saba subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah yuko juu ya arshi. Hii ndio itikadi ya Uislamu. Kinyume na hapo ukisema yuko kila sehemu, hii ni itikadi al-hululiyya wal-ittihadiyya, wanaosema kwamba Allah ameviingia viumbe vyake, yuko kwenye mti, yuko kwenye mtu, yuko kwenye nani, Mungu yuko ndani yako, yuko ndani yako. Sio itikadi. Vipi yuko ndani yangu mimi? Yuko ndani yangu vipi? Yuko ndani yangu vipi? Au yuko kila sehemu vipi? Akiwa anakusudia mtu yuko kila sehemu kwa dhati yake, kufuru, hiyo ni kufuru. Lakini akisema kwamba yuko kila sehemu kwa maana kwa elimu yake na kwa uoni wake, anapaona hapo, anasikia anazungumzwa hapo, hili ni sawa. Kwamba yuko na sisi Allah kwa ilmu yake, anatujua, anatuona, anatusikia, na hili hatulikatai, hili lipo. Lakini kwa dhati yake yeye yuko juu subhanahu wa ta'ala. Dhahiri, haya ndiyo yanayoitakiliwa na ahlus sunnah wal jamaa almuslimun, waislamu. Kinyume na hapo ni itikadi kama tulivyosema al-hululiyya au itikadi ya al-ittihadiyya, wanaosema kwamba Allah yuko kila sehemu na kaviingia vitu viumbe vyake. Mpaka akasema yule mmoja, subhani subhani, nimetakasika nimetakasika. Sisi tunasema subhanallah, utakasifu ni wa Allah. Yeye anasema subhani, nimetakasika, kwa ile itikadi kwamba Allah yuko ndani yake. Huyo anazungumza subhani ni Allah huyo. La, hii ni kufuru, hii ni kufuru. Kwa hiyo swali hili aina Allah, kuna baadhi ya watu kama tulivyotangulia kusema, mtu anakuambia amekosa kazi, wauliza Allah aina Allah, aina Allah, kwa kejeli kabisa. Achana mambo hayo bwana, achana na mambo hayo, una kazi naye gani? Hili jambo la kiitikadi, kwa ajili yake tumjua mu'min, kwa ajili yake tumjua nani si mu'min. Na ndio maana kabla ya kuachwa huru yule kijakazi wa Muawiya, Mtume alimwambia mlete tumuulize maswali yetu hapo. Alipokuja akamuuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Akasema fi samaa. Man ana, mimi ni nani? Akasema anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Akamwambia fa'atiqha fa innaha mu'mina, muache huru huyu, huyu ni mu'min. Hakujisikia kigegezi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza yule jaria aina Allah. Kwa hiyo msiwasikilize baadhi ya ahlul bid'ah wanaosema kwamba haifai kuuliza Allah yuko wapi, wala kuelekeza kidole kwamba Allah yuko huku. Allah yuko juu kwa dalili ambazo kwamba tumezisoma, na yuko na sisi kwa ilmu yake subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.